Eh?
Hapana.
Ameombewa ili amke? Nini kimemwamsha?
Nguvu ya Mungu.
Okay, tuite general jumla yake uwepo wa Mungu. Sema uwepo wa Mungu.
Uwepo wa Mungu.
Njoo huku binti. Hebu sema uwepo wa Mungu.
Uwepo wa Mungu.
Wamekuja wamembeba, si ndio? Mpaka Lina akakimbia kwenda kuwasaidia. Wakamweka pale, alikuwa amekufa. Kuna mtu amemgusa? Nini kimemnyanyua?
Uwepo wa Mungu.
Natamani ushike uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yaani sijui niumbeje hili jambo ndani yako kwa njia ya maneno ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ili Mungu aumbike ndani yako. Yaani ukikanyaga tu hapa imani ukutane na Mungu wako, maanake umekuja nyumbani mwa Mungu. Haimaanishi kwamba nyumbani kwako kule sio nyumbani mwa Mungu. Lakini kuna tofauti, maanake ndio maana Mungu akamwambia Musa, pamoja na viota vyenu vidogodogo huko mlivyokuwa navyo titi huko kwenye kila nyumba ina viota vyake, ili ujue kwamba kila nyumba ilikuwa na viota vyake. Akani alipofanya dhambi, walikwenda kuanzia kabila kwa kabila, si ndio? Yuda, wakaja jamaa kwa jamaa, kila kutana na watu wake.
Amen.
Kwa hiyo hema anapokutania lina umuhimu wake wa tofauti kabisa na nyumbani kwetu. Haimaanishi kwa nyumbani kwetu Mungu hayupo, lakini hemani kuna neema yake tofauti. Watu wanaojua siri za Mungu, mara nyingi ukija na mimi ukitaka nikuombee ofisini, napendaga sana kumleta huku mtu. Wengi wanapenda privacy ofisini, lakini nakwambia kuna vitu vinapungua ndani yako, utapona, lakini kuna vitu ambavyo vitapungua ndani yako ambavyo ungekuwa huku ungeombewa hapa ungevipata ambavyo ni vya ziada. Wanafahamu Alina ndio alimfungulia yule dada ambaye lamba support alitupa, huyo ambaye alikuwa hawezi kunyanyuka. Wakati akauliza, nikaomba, akauliza una appointment na watu? Nikamwambia wafungulieni, sikumwambia kwamba ndio na wafungulieni, waambie wapeleke gari moja kwa moja mpaka hemani kule ndani, waingize kabisa hemani. Alina wewe ndio ulienda kuambia. Nilijua kabisa ya kwamba hiyo hali inayokuja ni zaidi ya kufikiri kwangu, lakini si zaidi ya Mungu aliye ndani yangu. Lakini kuna nguvu ya tofauti hemani kuliko ofisini kwangu. Halo.
Amen.
Najaribu kujengea. Aini, nini kimekufurahisha? Ulichomgeukiza mwenzako pamoja kwamba mimi nimegeukia kule. Unaitwa nani?
Nice.
Ongea kwa sauti basi.
Nice.
Ongea kama mtu ambaye amefufuka.
Nice.
Okay, nyanyua kichwa chako. Achia mikono. Nice, ulikuwa wapi? Unaona mimi ninavyoongea kwa sauti yake. Nice, ulikuwa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Mbona ghafla umetokea hapa?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Okay, ulipokuwa nyumbani ulikuwa unafanya nini? Ukaenda wapi? Ukaenda wapi? Ukaenda ghafla ukajikuta ghafla umeshukia hapa. Kama chini.
Nilikuwa nimelala nyumbani.
Umeenda?
Nilikuwa nimelala nyumbani.
Ah, ulikuwa umelala nyumbani. Ulipokuwa umelala nyumbani kule, nini kilikuwa kinaendelea kule nyumbani ulipokuwa umelala?
Hamna.
Nani alikulaza kule nyumbani?
Nililala mwenyewe.
Kweli? Ulilala mwenyewe. Ikawaje?
Sijui.
Ulikuwa unaota nini?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Okay, ulipojikuta umeamkia hapa, nini kimetokea?
Nimeamka tu nikakaa nikasimama.
Eh?
Nilikuwa nimelala, nilivyoamka nikakaa nikasimama.
Eh? Ongea kwa sauti kidogo. Ukashuka kitandani.
Hapa nilikuwa chini, nilivyoamka nilala chini.
Imekuwaje sasa umelala chini wakati?
Sijui.
Okay, wakati unaamka ukujaribu kushusha mguu hivi kama unashusha kitandani.
Mm.
Ukushangaa kwamba kwa nini umelala hapa?
Nashangaa.
Mbona hujaniuliza?
Niliamka tu nikaondoka.
Uliamka tu ukaondoka. Ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Kukaa
Wapi?
kwenye kiti.
Kiti kipi?
Nilikuwa natoka tu hivi.
Eh?
Nilikuwa nimesimama natoka.
Ulikuwa unasema?
Nilikuwa nataka nikakae.
Ukakae. Unajisikiaje?
Kichwa kinauma.
Unasema?
Kichwa kinauma.
Kichwa kinauma. Kwa nini?
Sijui.
Kinaumia upande gani?
Hapa mbele.
Mbele.
Mm.
Mbele ni wapi kwenye Mbona ulikuwa unaenda kukaa wakati kichwa kinaumia hapo? Sasa sisi leo ajenda yetu ni moja tu. Roho Mtakatifu ametuambia kwamba anaenda kuzaa kitu kipya.
Amen.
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 Na uwepo wa Mungu ulioko hapa ndani ndio utakao kuhusika na maisha yetu leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jana mbona ulipokuja alafu kaamua kuondoka?
Kulikuwa hamna mtu.
Kulikuwa hamna mtu. Okay. Aliyekufungulia ni nani?
Kulikuwa kuna mtu anafanya usafi.
Kulikuwa hamna mtu. Baadaye kukawa na mtu anafanya usafi.
Nilipokuja nilikuta watu wanafanya usafi.
Okay, hao hawakuwa watu.
Watu
Okay, ulipoona watu wanafanya usafi, haja yako kubwa ya kuja ilikuwa ni nini?
kuombea.
Kuombewa. Kwa nini usiwaambie wakuombee?
Mwanzo alinipigia simu akasema njoo nyumbani mama.
Nani akupigia simu? Mamako mzazi. Akwambiaje?
Njoo nyumbani kama umemkosa mtumishi.
Njoo nyumbani kama,
Umemkosa mtumishi.
njoo nyumbani kama,
Umemkosa mtumishi.
njoo nyumbani kama.
Umemkosa mtumishi.
Ndio watu wengi wanasemaga kwenye akili zao hivyo. Mimi simlaumu wala mtoto. Yeye ana demonstrate kitu ambacho watu wengi kiko ndani ya mioyo yao. Kwa sababu wakija wanakuja kumfuata mtumishi, hawaji kumfuata Yesu aliye ndani ya mtumishi. Na mtumishi ili kwa sababu anapenda sifa na watu hawaambii, hawafundishi watu. Siku nyingine ukija uje kukutana na Yesu, si ndio? Akiwepo mtumishi well and good, Kiingereza wanasema. Asipokuwepo mtumishi, njoo hapa madhabahuni kanisani, popote pale, hata kule juu, amua kupanda kule, lala kule, omba kule. Kama vile Pendo huyo hapo unamuona mara zote yeye wakijaribu kupambana naye anapanda kule madhabahuni. Akishapanda kule tu wanayeyuka kabla hata hawajatamkiwa nini. Umenisikia vizuri binti?
Ndiyo.
Siku nyingine ukija ukimkosa mtumishi usiondoke. Wewe njoo tamka maneno yako hapa madhabahuni. Sasa hivi umeletwa kutoka nyumbani, ulikuwa umesafiri muda mrefu, umezimia, umedondoka. Ulijua kwamba umedondoka?
Hapana.
Okay. Nani kakuombea pale mpaka umesimama?
Hamna.
Hamna. Sasa mbona juzi ulipokuja hapa, si ungekaa tu au ungelala kama vile ulivyolala pale, ungelala kama nusu saa hivi, unahesabu kabisa, unasema nusu saa ishafika, unanyanyuka unaondoka. Unaitwa nani?
Nice.
Eh?
Nice.
Nice. Nice. Nataka nikuongoze sala toba Yesu aingie huku ndani yako.
Sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Nataka nikuongoze sala toba uokoke sasa hivi.
Sawa.
Sawa? Yesu akiingia huku ndani yako, ule uwepo wa Yesu tu peke yake utakusaidia kukupigania kwenye kila eneo unalokwenda. Nice, mama yako yuko wapi?
Simuoni.
Jamani, hebu muangalie vizuri. Hebu njoo kwa hapo muangalie vizuri. Hebu angalia hapa.
Simuoni.
Mbona hapa katikati uangalie hapa?
Yule pale.
Eh?
Yule pale.
Inakuwaje ulikuwa unasema umuone?
Nilikuwa sijamwangalia vizuri.
Ulikuwa hujamuona?
Vizuri.
Hujamuona vizuri. Okay, mara yake ngapi kuja?
Ya kwanza.
Unajuaje kwamba ni mara ya kwanza?
Sijawahi kuja.
Kweli? Hajawahi kuja hapa? Kwa nini unakuja siku zote hapa mpaka ujue kwamba mama hajawahi kuja hapa?
Sijawahi kuja naye.
Hujawahi kuja naye. Leo mbona amekuja hapa?
Sijui.